Mimi ninakuambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wazimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Watakaaje na stepfather na mtu wa barabara? Na je mtoto wangu akilalwa na yeye? Na je mtoto wangu akilalwa na yeye? As a Father's Day, siku ya Father's Day, niko na huzuni sana kwa sababu niliona mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview? Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ashas, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni goon. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wa Kayole tukachukua watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu anafikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Mimi hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki tatu bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Nimenunua nyumba iko Runda na hapo ndio nilitaka watoto wangu wakae hapo. Wao wanachukuliwa na gari, wanaenda shuleni, wanarudi hapo. Mimi niendelee kukaa hapa Chokaa na nitakuwa naenda huko maana ni kwangu. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wazimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambaye wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake. Hata nyoka inakaa na watoto wake. Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake. Kwa hivyo niruhusiwe nikae na watoto wangu. Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nini. Nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force.
Lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda, anaenda kuharibika. Lakini still watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea. Mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Wakati ninaenda huko Gituamba, ninaona watoto wananililia wakiniambia, pastor, nipatie school fees. Na mimi niko na wangu wako kwa nyumba hawana school fees. Na si kwamba mimi sina pesa, ni yule mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek. Wood Creek International School. Waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba. Baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa nataka kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sitaki kulipiwa school fees, nataka watoto wangu nitajilipia school fees. Kama sio serikali hawangekuwa shuleni, maana mwenye anaishi na wao hana pesa. Juzi wamenipigia simu. Juzi wamenipigia simu watoto wangu. Juzi wanipigia simu wakaniambia wanataka kwenda UK. Nikatoa 350,000 wakaenda trip UK na wakarudi. Sasa wamenipigia simu tena wananiambia waende Dubai. Nikawaambia sitalipa safari yoyote. Na urafiki wangu na nyinyi, nataka watoto wawe kwa nyumba. Maana watoto hawawezi jitetea, wako manipulated. Kazi yao ni kusema I love my baba, I love my dad, I love my baba, I love my dad. Hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu akae na watoto wake. Wakati mama yao alikufa, mimi nilikuwa naruhusu wakae huko, maana mama yao alikuwa hai. Lakini sasa mama yao hayuko, watakaaje na stepfather na mtu wa barabara? Na je mtoto wangu akilalwa na yeye? Na je mtoto wangu akilalwa na yeye? Alafu watu wanasema haki za watoto. Haki za watoto gani? Hata wewe unasema haki za watoto, unaweza kubali mtoto wako akae, mtu mwingine akae na yeye? Mimi nawapatia hii wiki. I'm giving you this week. This week only. Hata sio this week. I'm giving you until Wednesday. Kama serikali watashindwa kunirudishia watoto, kama wewe Gitau, kama Gitau hautanirudishia watoto wangu, utajua mimi naitwa Pastor Kanyari.
Studies every day we do the same dance. Them say man, we no dey responsible.
Watu wanajisifisha na watoto wangu. Mtu anaingia TikTok eti hello, hello my girl, what are you doing? I'm in TikTok. Kai, you are smart. Unaambia watoto wangu wako smart as who? Si uko na wako? Kwani wewe una mbegu ya kiume wewe mwanaume? Si hata wewe uende uzalishe? Niliachana na Betty Bayo miaka 5, miaka karibu 7 imepita. Hiyo muda wote hukuzaa hata mtoto mmoja wewe. Si ungezalisha yeye mtoto mmoja? Kwani ya huku ana nguvu za kiume? Na kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema Nini iliua Betty Bayo? I'm not a fool person. Takuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau, usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali, mimi sitaki mambo mengi na sina vita na mtu. Imagine mwanaume mzima anakatalia watoto wa mtu. Imagine msichana wa miaka 13 anasema ati alikuwa shule. Mtoto wangu hajakuwa shule for 3 weeks. Na hakufukuzwa juu ya kitu ingine, alifukuzwa juu ya kukosa school fees. Period. Sasa mtu ambaye hana uwezo ya kulipia watoto school fees anakaa na watoto wangu wa nini? Mimi ndio nimekuwa nikilipa hiyo school fees all along. Kwani watoto wa Kanyari ndio wa maana kuliko wale watu wamekufiwa hapa? Kuna watu wamekufiwa mpaka na mama zao hapa, wamekufiwa na baba zao hapa, na hao watoto wengine wameanza kuwa machokora wa huko kwa barabara. Kwani wangu ndio special kuliko hao? Sikiza niwaambie, sikiza niongee. Waimbaji wanajaribu kupata access ya watoto, wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block. Aliziba watu wasiingie huko. Na kwa sababu huko sasa mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky. Watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children. But kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? At respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize. Mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko, social media wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina. Kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanyanga wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo, waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. Me, I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl, house girl, house girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa. Ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Na wakati alikuwa anaongea ongea hivi akaanza kutishiwa eti oh, unajua wewe ni Muganda, tutakurudisha Uganda. Winnie ako hapa. Ako hapa, sijui ako wapi hapa nyuma, ako mahali hapa nyuma. I don't know. Winnie kama ako asimame ainue mkono nimuone. Ndio ule ako pale nyuma, ndio huyo house girl. Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimuamini ni huyo.
Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia simama kwa screen udefend useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13, anatukanwa na nani? Kwani huyo mwanaume alikuwa wapi Sky akitukanwa? Huyu alifukuzwa saa 4 usiku. Sijui kama Winnie ni saa, hebu muuliza Winnie ni saa 4 ama ni saa 8?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 ya usiku. Na Winnie usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo uongo uongo, na ni ile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amejibreach breach breach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa, mwanaume wa kuchemushwa. Mimi sichukii huyo mwanaume, mimi sichukii huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu, tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane, lakini alini block na mimi nitadeal na yeye. Aliblock familia, nitadeal na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba, mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK, alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo, Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya, haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How? Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order 3. Judge akawa amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Kwani hauna power? Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asoma some. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Watoto hao kama hamutapeana, mimi na Kayole nzima tutawakujia. Mimi na watu wa Gituamba tutawakujia. Wangapi wanajua? Wangapi wanajua vile mtu anaweza manipulatiwa? Watoto wameharibiwa kichwa na Gitau amewaharibu kichwa. Nimewanunulia nyumba, wakakuja wakaonyeshana. Walionyeshana hiyo nyumba na house girl yule ako pale. House girl ndiye alikuwa anachukua hiyo video ya nyumba yangu wakati watoto walikuwa wanazunguka nyumba yangu, na wakasema tunapenda hiyo nyumba. All of a sudden watoto hawaonekani, wamekuwa manipulated. Eh? Wamedanganywa, wanadanganywa eti Kanyari sijui atawatoa sacrifice. Amujiulizi Kanyari anatoaga wapi pesa. Kama hauna pesa, wacha kusema watu wote wanatoa na sacrifice. Wewe jua kutafuta pesa, wacha ujinga. Chiwawa. Huyo mwanaume hata alalagi kwa hiyo nyumba, anakujaga asubuhi, alalangi huko. Huyo mwanaume alalangi kwa hiyo nyumba, anakuja asubuhi. Na Sky akiulizwa anasema, oh yes, my father lives here and we stay. Amekuwa manipulated. Akija kwangu, baba I love you so much. Akienda huko, daddy I love you so much. Ako brainwashed. Vile anaitwa Ezekiel ama anaitwa nani? Yule aliua watu kule Mavue, Mackenzie. Ame brainwash watoto. Ikiwa watu wazima wanaweza kuwa brainwashed, watoto ni kina nani? Watu wazima wanaambiwa wafunge mpaka wanakufa. Kwani watoto wangu hawezi kuwa brainwashed? Wanaweza. Alafu watu wanaanza kusema hapana, pastor, ni pesa, man, eti pesa sio kila kitu, ni vile huku jua kuishi na wao vizuri. Kuishi na wao aje? Mimi sasa nikae hapo niwanyonyesha. I'm an African man. I'm an African man. Hata wakija kwangu watajua mimi ni baba Muafrika. Niwafuate barabara vile wanafaa kufuata. Yeye kama ni mwanaume azae wake, wanawake wamejaa huku. Atafuta mwanamke mmoja azalishe watoto hata 10 ya wale. Lakini wangu aachana na wao. Anaenda kotini na anasaidiwa. Na wacha nikwambie, mtu yoyote anasaidia Gitau kukaa na hawa watoto, very soon nitawa expose, maana I know them na mnajua ninawajua. Tutaandamana my friend, tutaandamana, tutaandamana, kila mtu tutaandamana. Nipatiwe watoto wangu. Haki za Kanyari zimekeukwa, na hiyo nimemaliza. Mungu awabariki. Asante.